Karibu hapa ni ndio zamani ilikuwa inaitwa TLTC. Ni kiwanda ambacho mwaka 2017 16 17 kilifungwa. Sasa hivi hichi kiwanda ni mwaka wa pili kimeanza operation. Kama utakumbuka mwaka 2022 ulivyotoka kutuhutubia bungeni, mkuu wa mkoa akiwa Shigela, mwenyekiti wa CCM alikusimamisha barabarani pale akakueleza kilio cha ajira na kufungwa kwa viwanda vya tumbaku. Kwa hiyo ni hicha hapa. Kwa hiyo mwaka juzi nakumbuka tukiwa Tabora wakati wa ziara yako uliweza kutusaidia kufanya intervention TRA na FCC na nini na kucomplete ile process. Kwa hiyo kiwanda kiko operational sasa hivi kina process tani 80,000, lakini kuna expansion upande wa kule ambako na yenyewe inafungwa sasa hivi. Maana yake kiwanda hiki kitafika jumla ya tani 200,000 ya tumbaku ya shambani green leaf. Kwa hiyo tulikuomba tu upite ili ukienda kule sasa uweze kuunderstand ile the link ya hapa na kule ambacho kinachoenda kufanyika kwenye serikali ama hatua
Hiki cha zamani kiko kinafanya kazi kabisa.
Kinafanya kazi kama kawaida.
100%. Sasa hivi kinafanya kazi 100% na permanent na temporary staff. Temporary staff wanafanya miezi 9 kwa mwaka wakati wa msimu, na permanent ni throughout the year, lakini jumla hapa kuna wafanyakazi 3500. Expansion inayofanya, yeah, yes.
Nimeona labor force kutoka kule.
Expansion inayokuja maana yake hapa kutakuwa kuna wafanyakazi 5,000. Kwa hiyo hii ni revolution kubwa sana kwenye sekta ya tumbaku. Kwa hiyo hichi kiwanda kikishakamilika expansion hiyo, sisi Tanzania ndio tutakuwa the second largest single factory inayo process green leaf duniani. Ya kwanza iko Brazil ambayo ina process tani 500,000, ya pili itakuwa hii inayo process tani 200,000. Yeah.
Pia nashukuru Mheshimiwa, tulipochukua hii kiwanda kilikuwa kina process tani 16 kwa saa. Kwa hiyo tukaongeza capacity kutoka tani 16 kwenda kuchakata tani 28 kwa saa. Na expansion ya pili anayekuambia Mheshimiwa Waziri itakuwa ina uwezo wa kuprocess tani 200,000 ambaye tutakuwa kwa Afrika kiwanda cha kwanza cha kuchakata tumbaku kwa size na cha pili duniani kama anavyosema Mheshimiwa Waziri. Na jumla tukishawasha kiwanda cha pili na cha zamani cha kwanza tutakuwa tuna ajira karibu watu 12,000. Cha sasa hivi 5,000 na tukiongeza cha pili kitakuwa 12,000. Kwa hiyo ni ajira kubwa sana kwa wananchi wa Morogoro. Nakushukuru sasa, tukakueleza zaidi kule mbele mama. Nashukuru sana.